Msichana akivaa nguo fupi ati anataka kukuonyesha mwili yake umguzaguze. Wacheni utoto.
Sitembee uchi basi.
Si ni sawa hata akitembea uchi haimaanishi lazima umguze. Mwili ni yake. Ushaona mshosho wako na tattoo hapa kwa nini?
Kwa kifua.
Kwa boobs. Wachana kifua. Kuna kifua na kuna boobs.
Unavaanga nguo. Weka ushaiona nini?
Na?
Na blouse yenye hizi za Ushaiona?
Nishaiona. Unajua Gertrude?
Eh?
Ule mwenye anakuanga kwa Mr. Right.
Ile episode ngapi tunamtaja?
Wacha sasa tumuaddress.
Kutoka ile time ya
Kutoka ile time ya kuitwa kinembekeza.
Man.
Wacha mimi nimuaddress. Baby girl.
Hata sikia.
You're very pretty.
Aski.
So unakuta tu polisi tu mzima.
Ushaenda recruitment?
Hata siwezi enda. Unakuta tu polisi tu mzima. Unatembea tu tao.
But unaweza pita.
Kupita najua naweza pita lakini sina meno. Unatembea tu tao hauna vita na mtu. Mtu tu mzima anakuja anakushika anakurusha bangi kwa mfuko.
Hebu connection ya meno na nini inakuanga gani?
Mimi hapo pia sijaielewa. Labda
Huwezi jua kama ndo upate yes uko na meno zote za kula hongo.
la,
Haibo wadau wadaures.
Swali ni moja, uko ready? Uko wapi? Mood ni gani? Na kama ndo una join, hii ndo base ya kuleta hizo vibes do as always. Story ni yetu, wewe unasikiza tu, no pressure. I go by the name Director Stanley, the visual genius.
And I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote. Na karibu ndani ya the Chat Pod where good vibes ndo focus yetu. So sit back, relax, na kama hujapiga subscription, piga sub tukisonga. And of course, haibo. Haibo.
Wadau, wadau des, welcome to episode 16. Tunakimbia bwana.
Mlambe glucose.
Na kulingana na naona ni kama watu wetu watafungua nini? Mchanga. Niacha kurudia kofia.
Umaskini.
Si umaskini. Usichanganye kukua broke na kukua maskini.
Pia tena usivae to impress.
Nani?
Whoever is caring achana na yeye.
Na kuimpress wewe ndio nini ifanyike?
Si mimi, si. Okay, wewe unasumbuliwa na kofia yake.
Ndio naongelesha sasa. Kama kofia yangu inakusumbua juu ya kurudia, wewe fungua tu mchanga. Jua venye hiyo pesa itanifikia ninunue kofia zingine. Mimi ukitaka nivae kofia tofauti kila siku kwa mwaka, hizo ni kofia 365. I swear nitavaa.
Wanakuwa na mara ngapi?
Mimi nafikiria mimi ni kama wewe.
Mimi sivangi kofia.
I'm a celebrity bwana. These people see me a lot.
Sivangi kofia. Sivangi kofia.
I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats with class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote. Wanasemanga mimi ndio dawa ya wasichana wenyu.
Bado hujafikia wangu. Kwa hivyo until wangu waongee,
I have better taste bwana.
uzuri umeoa. So hizo nini? Hizo advices jieke. Director Stanley kama kawaida. Yes, and we are back.
And to our location providers, I whom tunasema hey, siku hizi naongea vitu mbaya. Sijui nini na kunywa. Nikaa kuna mtu ananitajataja mali, yani naropokwa tu.
Stick to where you belong.
Ulimi inakuwa mzito nikianza kushoot.
Stick to where you belong.
Yaani huyu mtu amenisetia. Mimi hata unisetia usaidiki na kitu.
Umesetiwa nini?
Kamote bwana.
Oh.
Mimi hata unisetia usaidiki na kitu.
Specify.
Yaani kama kuna mtu anaweza waste kamote ni mtu anaiseti kwangu. Yaani hiyo ni wastage kabisa.
Lakini mwenye amekuwekea kukonda, hiyo nayo amepass.
Hiyo si kuesetiwa hiyo.
Hiyo hata bant.
Hiyo ni mzazi tu wangu aliamua tu mimi nitakuwa tu hivi.
Hiyo hata hapana. Kulisha yeye ndo anakulisha.
Unajuaje?
Tulisema hapo unakunywa sijui what tea.
Unajuaje? Nini?
Hajaanza kutoa any effect.
Effects za
Hata wote ukiwa mnono mahali.
nani? Unajua kwa vitu tunafaa tu accept. Kama unaona si yako si yako.
Kwa hivyo usha accept.
Ni kama wale watu wanaforce uceleb. Anyway, tukiwa hapa iHome tunasemanga angalia tu vitu tunatumia bwana.
Usha accept.
Classic furniture. Ukizunguka tu hapa ndani, yani the furniture is classic. Hapo utapata sofas, utapata vitanda. Yani vitanda si, ni imported. Hapo underline imported, imported with capitals. Kuna TV stands, kuna wall mounts. Yani huku ndani kuna kila kitu.
Dining tables.
Kuna nini portraits, wall portraits na ni safi kabisa. Unaweza pata vases, unaweza pata maua hii ya kurembesha tu, hii ambayo haiozi. Hii ni sana sana kuanga plastics, synthetic hizi. Unaweza pata hizi maua. Yani in here you can find a lot. Beds, TV stands, wardrobes.
Dressing tables. Kuna mahali nimetembea pia nikaona kiti fulani, nikaona naweza taka mtoto wangu akuwe na kakiti kama hako kakufanya kucheza cheza pale kivyake, pale kwa karoom kake na ka dressing table kake, kameza kake kakusomea. Kuna tuviti twa watoto. Yani imedesigniwa inakaa ya mtoto kabisa. Kuna side bed tables. Yani vitu huku ni nyingi.
Makai mwenyewe anaenjoy.
Kuna viti zingine ziko hapa, si za watu wako single.
Mastingo deadly deadly.
Ah, wewe acha kuoverdo.
Ah.
Yani huku kuna kila kitu. So we jichuna chune tu mfuko yako. Kwa Kikuyu tunasemanga we kunya kunye, jichuna chune ka mfuko.
Wewe hali uko hot.
Usikie mahali pesa imefika. Ukiona pesa yako inafika bei, hata kama ifiki bei, huko huwezi kosa kitu inafika bei yako. We kuja tu. Ndio nasikia inaitwa the chair of love. Hii sikuwa najua.
Nimekwambia.
Lakini kulingana tu na akili yangu ilikuwa imejijazia hivyo.
Alafu unaanza kupaka kusema I know the work.
So unakuja huku, yani alafu pia tunasemanga usiforce maisha ambayo si yako. Kama unaweza afford ni sawa kuja.
Ni sawa.
Lakini pia kama huwezi afford kwa sasa, in future uta afford, Mungu atakubariki. Lakini sasa usiforce ndio tufurahishe sisi.
Ah, utakufa.
Ukilala nje sisi hatutakuwa.
Hey.
Hatutakuwa sisi.
Ukalie kiti na uko njaa? Ah, hapana.
We save tu. Ile siku utafika bei Mungu atakubariki, utakuja utabeba. Lakini kwa sasa kama unaweza, tena usijinyime, uko na pesa mingi unataka kujinyima. Usikuwa mchoyo hadi kwa maisha yako wewe mwenyewe. Utasave hii pesa, kesho hautakuwa, utabaki tu yani hata hujui nani atabaki akitumia.
Hivyo hata unasema 200 haiwezi nini?
Ah, 200 haiwezi nunua shamba. Bwana, toka ende ununue hiyo kuku.
Hey, Minister of Enjoyment.
Yaani niko na 600 hapa ati na save siku moja nitaendesha gari. 600 haiwezi nunua gari. Simuache tu niende nunue tu kuku yangu kienyeji nikuje nikule na familia.
Unafaa kusave ngapi?
Eh?
Unafaa kusave how much? Niko na experience.
Save. Pia ukisave usisave ujinyime.
Ah.
You only save when you have enough to save. Kwa hiyo 600 yako toa 20 bob, save hiyo 20 bob. Ama toa 100 save hiyo. Hii ingine weka. Unanielewa? Kwa siku nimekuwa pale town. Yaani kuna watu wengine naangalianga town nashindwa shida yao ni gani. Yaani ukitoka tu kwa nyumba hukufikiria venye umetoka ukikaa. Ungejiangalia ujiassess.
From what angle?
For all angles.
Mwanaume mwanamke?
Mwanamke wote walikuwa watu wawili ni couples.
Ehe.
Mimi naangalia nashindwa, okay. Mkitoka kwa nyumba mkuonana.
Okay.
Haungeambia huyu amevaa tu vibaya na huyu ambie tu mtu mwingine amevaa vibaya. Ama tu ndio test yenu.
Sio ni mapenzi nini wewe?
Kuna mapenzi na kuna utoto.
Love is blind.
Kuna blend nyingine pia inakuwa overdone.
Yeah. Okay, ni kukala inaitwa color clashing, ama color clashing.
Walikuwa wamevaa tu vibaya. Yaani ile tu kuvaa vibaya. Yaani mmevaa tu vibaya. Kuna si yaani ni ile tu umevaa bora ufunikie uchi.
Bora amevaa. Ah, si iko sawa tu.
Ni kama hii yako yenye unafanyanga, lakini yako leo umevaa vizuri. Lakini pia sijaielewa pia unavaanga aje suti na rubber shoes.
Hii ni suti.
Whatever tu venye umevaa, unavaa aje trouser hii ya nini na nini. Lakini wewe pia kesi yako inakuanga tofauti.
Ningekuchomea pia wewe.
Nani?
Muda uta shenzi.
Nani? Nani? Mimi si unanijua tu.
Patu juzi umefanya hapa episode na suti na kinyasa. Materi mimi sasa.
Sasa unaona hiyo siku huku nishika, nafurahishanga director wangu anapotezanga footages zingine. Sasa hiyo ilipotea tu. Yaani Mungu ni mwema.
Ah.
Mungu ni mwema.
Mbona waambie ukweli?
Hiyo ilidisappear tu.
Mbona waambie ukweli?
Hiyo ni wewe uliharibu sound.
Si mimi. Nani?
Anyway, tulikuwa kwa hao watu. Yaani watu walikuwa wamevaa tu vibaya tao.
Wewe ndio ulikuwa na shida na wao, si ndio?
Mimi sikuwa na shida na wao.
Ulikuwa unaangalia nini ndio waone?
Eh? Ah, mimi tao lazima niangalie. Kuna kati kuna mimi nimesema iliniumiza.
Okay, mbona ilikuumiza?
Nimesema ilinikasirisha.
Ukiona kitu unaongelea?
Nimesema ilinikasirisha, haikuniumiza.
Mbona ulikasirika? Na si wewe.
Juu vitu zingine mkivaa mkitoka kwa nyumba angalieni nini mmevaa.
Wameenda kuimpress nani huko nje?
Ni kama wasichana wanavaanga tu nguo fupi fupi alafu tena ushinde ukituvuta vutia bwana.
Ah, hapana, hiyo nayo hawezi.
Chagua kitu moja unataka.
Okay.
Wewe ukitoka kwa nyumba ulikuwa unajua umevaa nguo fupi.
Kama ni petite, uko na shida mahali. Kwa hiyo na nyash wewe.
Hapana. Either way. Ukitoka kwa nyumba ukijua umevaa nguo fupi. Jua tu umevaa nguo fupi, acha kushinda umetuvuta vutia nguo tao.
Ati step mbili ushakaguza.
Usha.
Shui.
Wewe ulikuwa umedecide kuvaa nguo fupi.
Kuna kitu ulikuwa unataka?
Si ulikuwa unataka tuone? Ah, tuache tuone. Wacha kusumbuka. Si ati kila saa ukitembea steps mbili ushakavuta chini.
Wacha ifike kwa mgongo mwenye ulikuwa unataka.
Bwana. Wewe ukienda kwa duka ulisema kwanza uliuliza hadi muuzaji ni fupi?
Ni fupi.
Eh?
Na ukatest pia.
Na ukatest. Na inashikanga by the way na ukanunua.
Kona haga iko nje vizuri.
Sasa hii unakuja kushinda kujifanya venye uko decent, unatuvuta vutia chini.
Ati venye sasa ukikaa chini unataka kung'ang'ana kuivuta kwa magoti uharibingi dress.
Ngoja, unaweza tembea na manzi yako kama amevaa hivyo?
Aje?
Okay, bibi yako akiwa amevaa hivyo.
Eh.
Akivuta vuta.
Nini?
Dress.
Mi my wife mi simfungi kenye anavaa. As long as you look good and sexy to me.
Oh. Ah, so uko na shida na wenye unaona nje, si shida na mtu wako.
Mi shida yangu ni kuvuta vuta.
Ndo nakuuliza sasa.
Bwana, wacheni tuone hizi vitu. Mliamua tuone. Ni za nini mnaficha?
Okay, una shida wakivuta? Uko na shida wakivuta?
Mbona uvae nguo unajua imeweka bust nje, alafu unashinda umewekelea mkono hapa?
Kwa hivyo achane naye.
Si ungeacha tu kuvaa nguo imeweka bust nje?
Love yourself alafu tutakupenda pia.
Si ile mambo na love yourself.
Unajua yake ni ile ako uncomfortable. Sasa ukiwa uncomfortable na wewe ndio ulinunua surely.
Kama basi ungevaa nguo inafunikia, ungekuwa uncomfortable nayo.
Sana kwa maana nasema wewe jipende kwanza na hiyo nguo utokee huku nje. Tunakuwa na fala.
Hii mambo ya kushinda umefunikia vitu na ni wewe ulitaka kuzitoa nje, wacha. Hii ni utoto. This is stupidity of the highest level.
Alafu unaona kwanza wameanza kuchora chora tattoo.
Act like a grown up.
Wakichora tattoo kwa mapaja anavaa nguo fupi. Ni kitu nimenote.
Sasa zingine hizi tattoo za mapaja zinakaa vibaya.
Ni kitu nimenote.
Kama kuna celeb fulani tattoo yake a while ago ilikuwanga smart ya mapaja. Lakini sasa inakaa tu sijui nini.
Na nikaa trend imeanza.
Yaani akianza ilikuwanga ya simba. Sasa hii sijui inakaa umbwa koko.
Simba amelala.
Yaani hiyo kitu inakaa tu vibaya.
Na ni trend fulani. Okay, pia mkiangalia mkichora tattoo pia ujue ni venye unakaa.
Si venye unakaa.
Si mapaja zote za nini?
Hapana, pia kuna place ukichora tu tattoo unajua obviously kuna time ikifika itaharibika. Itaharibika tu.
Okay, na depend nini unachora pia.
Kama swali moja naulizanga watu. Ushaona mshosho wako na tattoo hapa kwa nini?
Kwa kifua.
Kwa boobs, wachana kifua. Kuna kifua na kuna boobs.
Wanavaanga nguo. Weka ushaiona shosho nini? Ni tango nini?
Na
Na blouse yenye hizi za ushaiona?
nishaiona, unajua Gertrude? Ule mwenye anakuanga kwa Mr. Right. Huyo ni shosho ya mtu. Mtu ako na miaka 50.
Judge fulani.
Huyo ni shosh.
Advice.
Lakini tunaona anakaa vizuri.
Kuna hiyo shosh. Hiyo ni mama. Nasema shosh shosh, yani shosh.
Wote ni shosh. Shosh ni shosh.
Azi. Unaweza kuwa na shosh?
Ah, kuna nani?
Wewe. Achana na huyo. Huyo ni mama, huyo mweke kategoria yake.
Shosh mzungu mbona nisikuwe naye na ananipea pesa?
Sasa bas, thank you.
Na ako na visa ananitafutia.
Shosh, huyo shosh, unaonanga mashosho wa nini venye anakaanga?
Wa?
Wa US huko nje. Mlete Kenya sasa, shosh Mkenya anakaa hivyo.
Si kuna shosho wa Kenya mimi najua anakaa hivyo.
Na anavaa hivyo.
Ndugu yangu kwani unaishi nini 19th century?
Ni venye sikuangi na taste ya shosho.
Sasa kila mtu anataka tu kwa hivyo. Yaani sasa utapata tu kukaa na earrings, kitambo ungepata. Sasa utapata tu mkukaa na nini zile meno za silver, kitambo ungepata.
We. Hiyo ni wewe unajiongelelea.
Mimi si mimi ushainiona meno za silver.
Uko na earrings.
Si mimi nakwambia si, ni vitu tumeona ziko kwa society, mbona unataka kuignore society venye iko?
Ah.
Sasa utapata tu mtu mzee na tattoo.
Kama mimi sijaiona, mimi sijaiona. Tattoo yes, niambie nimeona.
Ni ile tu una ignore society.
Tattoo nimeona.
Kuna hadi ama celebrity tu unajua kabisa ni kukaa mtu mahali lakini ako na earrings.
Kenya.
Haya, tuache kwenda mbali. Nani former CJ? Unamjua, sikumbuki jina yake. Jina yake inapotea.
Nishamjua.
Si pia alikuwa na earrings.
Sikumbuki jina.
Pia alikuwa na earrings. Na si ni kukaa, huo ni mzee saa hii.
Si mzee.
Hata tukaamua ku Google miaka yake.
But akai nini? Anavaanga mpaka saa hii.
Tule tudogo bwana. Tushatoka hiyo age ya vitu zingine. Hii kujaji mingi mnataka kujaji hiyo ni ushamba tu mnataka kujiekelea.
Okay.
Nyinyi ndio wale watu bado mko na ile mentality ya kijana akivaa earrings ni gay. Msichana akichora tattoo huyo ni wa kutumiwa na kila mtu.
So mwisho yako wa kuvaa itakuwa lini?
Nikikufa.
Alafu ukufe bila.
Nini? Si labda daktari atakuwa amenitoa.
Kwa unajua mahali utakufia.
Nitatoa earrings nikikatwa masikio. Mnanikata masikio? Kuna masikio yangu mnakata?
You don't wear them ever.
Kuna hizi notion mnafaa tu mumalize. Ati msichana akichora tattoo huyo ni malaya bwana. Hizi vitu malizeni.
Hizo zilipita.
Hizi ni notion tu za kitambo.
Hizo zilipita.
Msichana akivaa nguo fupi ati anataka kukuonyesha mwili yake umguzaguze. Wacheni utoto. Wacheni utoto. Hajavaa nguo fupi mumguzaguze. Ako tu comfortable na mwili yake.
Hebu atuonye. Okay, mbona amevaa?
Sijui ako comfortable na mwili yake.
Sitembea uchi basi.
Si ni sawa hata akitembea uchi imaanisha lazima umguze. Mwili ni yake. As long as hajakupea consent si lazima umguze.
Bado kama tungekuwa hizo nini? Ancient days za kina Adam and Eve. Tulikuwa tunafurahia huko nje. Tulikuwa tunafurahia.
Unajua Haimaanishi juu msichana amekuja kwa klabu amevaa nguo fupi lazima akuguze.
Lazima
Ama juu ako na nyash kubwa lazima ugonge ama akudansie. Bwana, grow up, mature. Mature. Ni the same thing tunasema, haimaanishi juu mtu ni celeb unamuona kwa TV mkipatana naye kwa barabara lazima akupee pesa. Pesa sio anatafutia.
Change mentality.
Pesa anatafutia yeye na familia yake kama ako nayo. Hii maneno ati
Hata hizo pesa unadhani ako nazo maybe hata hana.
ana. Juzi nimeona Diana Marua akiteta pale online. Ati amepatana na watu, anawaambia wacheni niwekee 1000 mgawanye. Wanamwambia basi 1000 afanyeni tuwekee 10,000. Bwana, uko entitled na pesa yangu na nikuniomba unaniomba. Wewe si kiwete.
Hata hii kidogo nimewapatia mtaki.
Wewe si kiwete, unaweza enda kazi ujitafutie pesa na unakuja kukua entitled na pesa yangu. Hata SIKUPEI sasa.
Kaibu.
For that matter SIKUPEI, enda utafute pesa yako.
Kaibu.
Tunazoeana. Yaani mjifunze ku accept vitu zingine. Move on with the time. Move on with the time.
Wewe unakaa tu wale watu wa nini? Type men.
Kuna hao wengine pia ni wajinga. Ni kama pia wale watu wengine save for saves.
Ulikuwanga hapo?
Mimi sijaifanya hiyo utoto. Mimi inanikasirishanga tu.
Okay, but ushaipewa namba.
Yeah?
Hakuna time ushai join, si sahi. Before.
Mimi nachukia utoto. I swear. Namba yako ni nini na save kama hatusaidiani kimaisha?
Una watch status, una view status.
Status za nini? Mimi sikuli stay views.
Memes. Memes.
Mimi kwangu watoto sitawasavia status views. Bwana, mimi kama tusaidiani mbona unforce save namba yako?
Tulipokosa tu kazi ingine, kazi tu ni huku nje ni save for save.
Hata na nakutumia paragraph mzima imejaa ma emojis. Sijui when you save my number, you nini content, we can nini business idea.
Kwanza ile kwenye ilikuwa hiyo ya kuforward.
Mimi kwanza nikiona huyu mtu amenikujia save for save, kitu ya kwanza ya kuja kwangu ni online business.
Ay, thank you. Mimi kupiga block.
Mimi maneno usiniletee. Mimi sitakublock lakini nitakuacha tu on blue. Jua tusaidiani. Watu wengine wananikasirishanga.
So zuri say.
Mbona ufungue account on a public platform alafu tena uiweke private?
What for?
Si ungeacha tu kufungua basi. Umefungua tu account IG.
Unaweka private. Sasa hata una kitu ya maana umeweka huko ndani.
Hata no, ni ya nini? Ni ya nini?
Sasa hata makosa ni si lazima umtumie nini? Request. Akisha accept pate pia hakuna kitu.
Ukianga hata si ati hakuna kitu amepost, na pia mwenyewe wengi wao wanaekanga highlights.
Iko blank.
Unakuta pia picha amepost hapo si ati ni picha inakufurahisha hii ya kuwekwa private. Anyway, ndio maana imewekwa private. Si kila kitu mtu anataka kuona.
For private things, by the way.
Lakini usifungue account on a public platform.
Autuwekee tufurahishe.
Utuwekee private. Kama uko hata kukaa private, kaa WhatsApp, uchat na watu wa familia yenu. Ukiamua kutufungulia TikTok kama Instagram, weka public tuone. Si wewe umeamua kukuja on a public platform, on a public display. Haya, wacha tuone. Kama uko na shida weka tu WhatsApp ama ununuange nini zile SMS za 200.
Na text nani?
Si hao watu wa familia yenu.
Okay.
Lakini kwa kitu sijaielewa na shida inakuanga nini na wanaume. Yaani wanaume siku hizi mnataka tu kila kitu
Kila kitu in terms of
kwa wasichana.
you don't chagua.
Wanaume hawana taste siku hizi.
Mimi niko na test.
Hey. Naangalia wasichana wanatembea na mimba huku nje.
Kwanza kuna mwingine pale TikTok.
Umemjua ule mwenye anaruka mtaro mahali?
Nimesahau jina.
Pana
Au huyo bado hajapata ball.
kuna mwingine anaruka mtaro nini mtaro mahali akiwa na mimba kubwa sana.
Achana huyo. Huyo ana mimba mpaka saa hii.
Mimi naongelea watu wenye nini? Unajua? Okay, sitaki kuku nini.
Mko na courage.
Sitaki lakini wanaume bwana.
Mko na courage.
Huku nje mnatuwekea standards venye mnataka wasichana wako na.
Lakini kama venye tulisema beauty lies in the
No, huku nje hapana. Unaona sasa ukiuliza kila mwanaume ako na test ya msichana, atakwambia kuna test fulani na wote wanakuanga sijui big nyash, sijui light skin, sijui msichana sijui nini, lakini vitu hawa wasichana tunaona na mimba huku nje ni akina nani wamewapea hizi mimba?
Si ni mtu tu anakaa kama yeye.
Hapana, si wote wanakaa kama wao.
Hapana. Ni kama ngoja.
Unaingianga homestead. Wacha kusema mtu anakaa kama yeye.
Tulia, sura mbaya.
Unaingianga nyumba imejaa nini matajiri wanakaa vizuri, lakini mbocho wako na mimba. Huyo mtu anakaa kama yeye?
Na pia yeye anakaa aje? Anakaa aje?
Aje?
Mboch. Anakaa vibaya.
Venye tu anakaa. Wewe ushaiona mbocho nini?
That's why siwezi leta dem ndani.
Dem?
Dem, okay. On a light note, hata kama naandika mboch, siwezi leta mboch.
Sura mbaya.
Hiyo ni wewe unajua tu tabia zako.
Si ati najijua, like
Ah, acha kuwekelea msichana wa kazi na tabia zako mbaya.
hata wageni wakikuja wanataka kuwa nini entertained.
Wachana wageni.
Ah.
Kuna wageni na kuna wewe. Hujui labda kwa wageni wako ndio atapata bwana. Usifungie pia nyota ya mbocho wako bwana.
Sasa ndo nakwambia. So na I'm caring for them. So nawaletea dem mrembo. Si ati naleta dem sura mbaya. Jiko unanipata.
Lakini mtaishi kukosana na bibi yako. Bibi yako ataishi kukushuku.
Kweli Mbochi ni mrembo kumliko? Mbona ako insecure?
Hata kama si mrembo kumuliko.
Mbona ako insecure?
It is normal for every kama uko na msichana mwenye hakuangi jealous ama hakuangi insecure.
Jichunguze.
Hata usijichunguze, juu huyo si wako.
Run.
Kuna ule sasa mwenye ako insecure na jealous kumuhusu. Kama msichana wako tu akiona ukicheza cheza na wasichana huku nje anafurahia, ako tu comfortable. Eh? Ni kama saa hii tu Kenyan Prince. Saa hii anaweza tu kuwa amekaa hapo, huyo msichana labda hata ako na mtu mwingine bwana.
M-Pesa agent.
Juu mimi sielewi ni aje huyu msichana amevumilia hiyo madharau yote.
Avumilie tu.
Kwanza una public platform.
Anakula ujeuri.
Haya.
Na ignorance.
Haya, acha wafanye venye wanataka.
Maisha ni ya?
Yao.
Wakiacha tunaweza ako how old?
Nani?
Mchana wake. M-Pesa agent.
Miaka yake haitusaidii sisi, lakini hakuna nyash.
Kona figa. Sha ni mrembo.
Nani?
Msichana wake.
Ni mrembo. Ndio maana mimi sielewi hii urembo yote inavumilia je hii madharau.
Kabila gani? Mkamba.
Sijui. Lakini baby girl, acha hata nikuaddress, acha hata nikae vizuri.
Ah. Acha tu.
Acha nimuaddress.
Acha. Hii mara ngapi tunamuadvise?
Baby girl. Sijamuaddress mimi. Hiyo masaa yote tumekuwa tu tukiongea. Tumekuwa tu tukiongelea hizi.
Hii ni episode ngapi tunamtaja?
Wacha sasa tumuaddress.
Kutoka ile time ya
Kutoka ile time ya kuitwa kinembekeza.
Man.
Wacha mimi nimuaddress. Baby girl.
Hata sikia.
You're very pretty.
Aski.
No, hakuna mtu mwingine amemwambia.
Unakumbuka ile ngoma ya nini Binti Kiziwi?
Huyu hata si kiziwi. Huyu ni mlemavu tu.
Sikio la kufa.
Hii yake hata baby girl, you're too pretty bwana.
Hey.
Yani, a lot of men out there would fight to have somebody like you. Yani,
You can do better.
kuna wanaume wengi sana wanaweza taka kukupata wewe na watakutreat better with respect and all that.
You can do better.
Hii maneno ya kuambia kufanyia madharau ati juu kuna pesa. Baby girl, your parents didn't raise you for money.
Lakini before all that, kwanza tafuta kazi ya kufanya.
Your parents didn't disrespect you nini? Didn't raise you to be disrespected for money.
Lakini ulisikia nini ilipeanwa?
Nini?
Point.
Alafu tena huyu kijana akikuacha ni sawa, hutaki kufanya kazi sasa hivi uko na pesa. Okay, akikuacha.
Point hata ilimekiwa ndo ilinishangaza. Ati msichana hafai kuwork. Ati kazi yake ni akae tu apatiwe.
Okay, ina depend.
Na.
Ina depend.
Na.
Mimi nikakuwa na pesa vizuri. And my girl is respectful to me, submissive, all that, loving. Yani nikitoka kazi kwa nyumba kila kitu imefanywa. Yani sijasema housewife.
Huyo ni housewife.
Yes, hiyo ndio
Kuna difference ya housewife na huyu.
huyu ni housewife pia.
Achana na yeye.
Msichana anaambiwa asifanye kazi, hiyo.
Nani? Hii si housewife.
Ndio nakwambia msichana anakufanyia kila kitu, ako submissive na kila kitu.
Ako na mtoto.
If you have all the money, then why does she need to work?
Utamtumia. Yako ni different, si ka yake.
Also, kulingana na Bible inaambiango, men are the providers. So if I can provide fully for my family, siwache basi apumzike kwa nyumba, afanye kazi yake ya nyumba, anisaidie as my helper. Mimi nitoke huko nje nitafute pesa.
What can you advise your daughter?
My daughter,
She's watching.
she will watch in future. Sahi hawatch, hata sahi akiwatch haelewi kitu. My daughter, in future, kama this man anakurespect, anakuvalue, He's providing everything.
Kaa kwa nyumba.
Yani amekufanyia kila kitu yenye mwanaume anafaa kukufanyia without this disrespect, either publicly or privately. Hakupigi, hana hiyo violence, hakutusi. Yani all he shows you is love, attention, hizo vitu zote mzuri mwanaume anaweza pea msichana. Na wewe pia unamfanyia zile vitu zote mwanamke anafaa kufanyia bwanake. If akwambia ukae kwa nyumba and you are comfortable with it, stay.
Unakaa. Okay.
Stay. Lakini pia ukikaa hakikisha if tomorrow this man wakes up and decides hakutaki tena, you have a plan B. Na plan B si mwanaume mwingine.
Hata kwa kunini, kwa kuacha umeenda mbali. What if sasa hizi do zimeisha?
Ama hata si pesa kuisha, hata mwanaume anaweza amka tu kesho agonjeke akufe.
Ama aende tu kwa gongo na gari aende.
Wewe hata source of income hauna.
So ndio nakwambia make sure you have something. Ndio maana many housewives wako na nini? Kazi ingine mahali, side hustle yake.
Biashara.
Pia mwanaume pia anaweza kuwa ni amekufungulia hiyo kazi. Ni sawa amekufungulia kazi uimanage, lakini ukae kwa nyumba.
But wewe ndio una nini?
Mimi si, hiyo ni mambo yenyu. Mimi naambia, mimi nasemanga mimi kama mzazi,
Yako responsible.
as long as the man is not disrespecting my daughter ama hamtandiki na hizo vitu zote, I'll never get in between the two of you.
Kuna ya kufunguliwa kazi,
Lakini ukishaanza kutandika mtoto wangu, ndugu yangu utakuja kukutandikia kwa kota yeye. Mimi sijalea mtoto kuja kumtandika Nairobi.
hata mimi sijai mtandika hivyo.
Mimi sijalea mtoto kuja kumkosea heshima kwa TV. Ukimuita bwana, mimi nitakujia mtoto wangu na nguo zake.
Are the parents arrive?
Lakini pia kuna watoto tu vichwa ngumu. Kuna mali tu pia mzazi unashindanga kuingilia.
Mimi najua kama ni mimi nimefanya hiyo nini alafu mamangu ione mimi ndakujiwa.
Mimi kama kijana wangu nikaona akikosea msichana heshima hivyo nitamtandika.
Mimi ndakujiwa. Wanaume kwa wanaume.
Ni utakaa tu hapo uniambie mimi ushaona nikifanyia mamako hivyo?
Hata kama ni views unatafuta,
Hapa hizo ni vitu za nini anatafuta na ziko kwa channel yake.
ujinga. But sasa yeye anadhani anakaa vizuri.
Unajua kuna vitu zingine
Kwetu unakaa fala. Wewe ni fala.
ni utoto lakini mnataka zikae ni kama vitu za maana sana.
Wewe ni fala. Kana kubamba pia unabamba mafala.
Anywho, maisha ni yenyu. Hatuingilii maisha yenyu sisi.
Hata mkipendana hatukuwa.
Lakini baby girl, do better. Do better.
Nimekwambia hata ushinde hapo kipayuka, hata ikusikia.
Ndio maana si shout. Unasikia nikimwongelesha si shout. Si waste energy yangu, naongea tu pole pole.
Hata mimi nikianza kucount mara zenye tumemtaja.
With my temper cooled down. Unanisikia? Unanisikia? Si shout. Nimetulia tu. Anyway, karibu Kenya. Kenya is a place where anything can happen. Anytime, any day, any second.
But wewe unaweza fake nini? Unaweza fake life until you make it.
Hadi sasa ina fake bwana. Hiyo ni swali unauliza. Mimi na fake life.
Unafichua siri.
Unajua naweza fichua lakini wajui ni nini na fake.
Sasa tuambie basi.
Siwaambii hiyo sasa, hiyo ni yangu. Ku fake life ni hadi to make it. Kila mtu. Leo itisha Uber. Wafikie tu uko na pesa hadi ile siku utaweza kujinunulia gari yako.
Usijaribu hiyo kitu.
Mimi sija, ndio maana nakwambia if you can fake it, fake it. Unajua pia faking, kuna fake na kuna forcing. Don't force life, fake it.
Don't force. Fake.
Kama uko na nini? Uko na pesa za kuitisha Uber lakini huna za kununua gari, itisha Uber. Tumia tu Uber. Unanielewa? Kama uko na pesa za kutumia rides, bike kila mahali unaenda, itisha as long as pesa uko nayo. Sijakwambia ufake. Unanielewa?
Haya.
Kama uko na pesa ya kufake ununue kuku, upike kwako, utudanganye ni KFC, nunua hiyo kuku ende upike kwako.
Itafika level.
Si mambo na kufika level. Wewe si ni maisha yako una fake.
Okay, kuna unaweza fake, kuna ile kufake ya okay, unafaa kuwa hapa. Uko hapa lakini unafaa kuwa hapo, una fake ufike hapa. Hizi steps unazihepa.
Ndio maana kuna difference ya kufake na kuforce. Hiyo yenye unasema ni kuforce life.
Hiyo ni kufake.
Hiyo ni kuforce.
Hiyo ni kufake.
Kufake ni mimi niko na pesa. I'm well managed. Nataka kununua gari, lakini kwa sasa sina pesa ya kununua gari. So for now nitakuwa natumia Uber kucommute badala ya matatu.
Hiyo si kufake.
Hiyo ni kufake.
Yes, uko na pesa already.
Ndio nakwambia ni kufake.
Sasa I'm talking in the sense hauna do.
Ndio sasa nikaange niko na gari anytime ama na haya gari. Unanielewa?
Sasa iweke hapo kwa kuhire, achana na cab. Cab anyone can hire.
No, not anyone.
Can nini? Can anyone.
Not anyone. Don't assume. Not anyone.
Kama mimi mwenyewe naweza jilipia na mtu mwenye anafaa kununua gari anaweza jilipia, tuko on the same level.
You're not in the same level. Naye amekwambia mwenye ako chini yako anaweza haya gari.
Nimesema anyone, sijasema everyone.
Anyone is everyone.
Ah, hiyo ni vitu mbili different.
Yes. Nikisema hapa anyone can follow me, anyone is everyone here. So sisi wote tutamfuata.
Hiyo umepatia options. Everyone ni
Lakini haja specify ni nani.
sasa mimi ni anyone.
Haja specify ni nani.
Anyone can afford.
Anyone here can come for money.
Anyone can afford.
Nani hapa hata kujia?
Anyone can afford.
Nani? Nikisema anyone here can come for money, nani hata kujia?
Si ni anyone mwenye anataka.
Lakini sisi wote tutaenda.
Mwenye anataka.
Sisi wote tutaenda juu tunataka. No, si tutaenda juu tunataka hii pesa.
Unaendanga vitu za campaign?
Mi si mtu wa politics.
Unaendeanga?
Mbona niende na kwangu niko ya chakula?
Hizo do, hizo do.
Mbona niende kukung'ang'ania?
Thank you.
Niende kupiga huko juu ya 50 bob na 100?
Kuna mtu mwenye ataendea. Sasa hiyo ni kuna everyone, hiyo ni anyone.
Exactly. Those are levels. Those are levels. Kwa kufake life, you fake it where you can afford it. Forcing ni sina gari. Sasa siwezi afford gari, lakini naenda kuchukua loan ndio ninunue hii gari, ndio niwafurahishe nyinyi.
Hiyo umeforce.
Hiyo ndio kuforce. Unanielewa?
Sasa hiyo umeforce.
Hiyo ndio kuforce. Kwa kufaking naenda kuhire juu niko na hiyo pesa naweza afford kuhire for now.
Lakini pia sina gari na sina pesa. But nataka pia nionyeshe like naweza kuja kwa nini kwa ofisi kila siku na nini na Bolt.
Hiyo ni kuforce.
Hiyo ni kufake.
Hiyo ni kuforce.
Na fake life si yangu.
You're forcing it, you can't afford it. Anyone can be everyone at any given time of the day.
Hiyo conclusion ni mwalimu wako na mwalimu wangu wa English wakae chini waamue.
Unajua mwalimu wangu alikuwa learned. Huwezi kumcompare na mwalimu wako.
Hatangu alikuwa learned.
Mwalimu wako alikuwa shule gani?
Mwalimu nani?
Wako.
Wewe alikuwa wewe nanga shule kusoma ama kujua nini? Shule mwalimu wako alisomea.
Zote.
Haya shindo.
Bwana, nikasikia mwalimu wangu amesomea shule iko tu hapa hata haiko license bwana. Utamwamini? Utamwamini?
Si ndio?
Unaenda tu shule unasikia mwalimu wako hesabu alipata E kwa hesabu yenyewe.
Si grades zinapanda.
Zilipanda nini?
Si grades zinapanda.
Hakuna kitu ilipanda.
So unajilimit juu ulipata hii.
Nani?
Wewe.
Ah, fanya tu kitu yenye nini yako inapelekana nayo.
Sasa tukianza kuangalia hivyo si kuna tu tutapiga makofi huku nje.
Simupige.
Najua tu kuna watu fulani unawajua.
Wagani?
Kuna watu tu fulani wanakuanga wa grade fulani na tumeentrust watatu
Eh. Mbona unaogopa kuwataja majina? Si wataje? Ni vitu tunajua ziko kwa society bwana. Nini unaogopa kutaja?
ni kitu common.
Ni vitu tunajua.
Au sasa
Watu kama kina Joho tunajua. Wacha kushinda ukiogopa kutaja majina.
watu wa kushika bunduki.
Oh. Lakini si hata unaona venye wana behavingi.
Kuna wale wazuri.
Kuna wale wazuri na wengi wao utawapata huko kwa barabara wakibishana na watu. So unakuta tu polisi tu mzima.
Ushaenda recruitment?
Hata siwezi enda. Unakuta tu polisi tu mzima. Unatembea tu tao.
Na tunaweza pita.
Kupita najua naweza pita lakini sina meno. Unatembea tu tao hauna vita na mtu. Mtu tu mzima anakuja anakushika anakurusha bangi kwa mfuko.
Hebu connection ya meno na nini la kwanga gani?
Mimi hapo pia sijaielewa. Labda
Hauwezi jua kama ndo upate yes uko na meno zote za kula hongo. Ama ndo ukishika mwizi unamuuma.
unaweza enda pale kupigana na Alshababu wa kunyonge umuume. Upone.
Oh, by the way. Kwa hivyo ni weapon.
Lakini pia kwa vitu zingine tuwafaa tuelewe connection inakuanga wapi. Okay, connection ya mimi na kukua polisi na kung'olewa meno ama kukua na kidonda unaingiliana wapi?
Man.
Okay, naweza elewa mkikosa kunichukua juu sina kidole, juu yenyewe nita pull trigger na nini.
Hiyo anasemanga ati unaweza kuwa mwizi. Oh, by the way.
Lakini sasa nimekatwa hapa, niko na hii inaingiliana wapi?
Lakini hata yeye mwanaume unakosa aje mark? Hata ya kidonda mahali unakosa aje? To be honest.
Wengi wao wanakuanga ya magoti. Hata tena kuna hii moja inakuanga unique kwa watu wote. Hii ya kidole. Kuna hii kidole moja lazima ikuwe na kidonda. Kwa mtu yote ukimwangalia, na inakuwa ni kidonda tu fulani ya kukatwa.
Zangu ziko huku. Na hii ni ngumi kwanza nilipikanga ukuta.
Haya ni wale watu wa kusugua floor
Hiyo vita hata sitai sahau.
na kuosha bafu. Wewe ulipigana?
Wanaume lazima mwanaume.
Ulikuwa pigana na? Alikuwa tu mzima.
Tulikuwa tunatishana hiyo time.
Hakuwa na kasoro mahali.
Ah, hapana.
Mwanaume tu mzima akakuja kupigana na wewe.
That's the last time tulipiga. Nishaipiga mtu.
Ndugu yangu hata ukai kujiulia kuku.
Nani?
Wewe.
Hiyo ndio the last time nishai nini vita.
Unaweza chinja kuku?
Mimi huchinja.
Ukai.
Mimi huchinja. Kuku, sungura. Kitu sijafikia ni ng'ombe na mbuzi. Hizo bado.
Mtu pia anaweza chinja ng'ombe peke yake, huyu ni muuaji. Watu unakuja tu kivyako unagonga ng'ombe unaua na unachinja.
Manslaughter.
Ni kama watu wanachinja mbwa. Bwana, mbwa. Unajua mbwa venye inapiganga kelele kwanza kabla ama paka.
Okay. Okay.
Unajua kuna mtu niliona akiua paka. Ndugu yangu we ni serial killer.
Shingo. Shingo.
Kuigongesha chini kwanza ndio ikufe. You are a serial killer. A qualified serial killer.
Psychopath.
Anyway, pia chungeni masomo mnakula huko nje. Si kila kitu nakula ni nyama ya mnyama mwenye unafikiria.
Nakula kanyau tu puspus.
Na si puspus ile mzuri. Anyway, location provided by iHome Furniture. Tunasemanga ukihitaji nyumba yako ikae vizuri, You need quality furnitures for your house, quality wall portraits. Hapa kuna vitu tunaita, kuna beds, kuna shelves, kuna wale watu wa vitabu, trophies, vitu kama hizo.
Wasichana wa makeup,
Kuna wasichana wetu wa makeup, nini nini unataka kupanga vitu zako hapo. Kuna dressing tables, kuna vases kwa wale wasichana wanapenda kupewa maua. Na pia usinunue vases ukijua watu wenye wanakusurround hawezi kuletea maua.
bachelors, kuna kiti yenyu hapa.
Juu ni ya nini unanunua?
Bele.
Kama una date mtu kama sana, wewe kuwa tu sure maua si vitu utakuwa unaona sana. Yes. So ukitaka hizi vitu,
Tutakuwa tunaenda nini? Nature walk.
so unasikia. So kama unahitaji hizi vitu, tembea hapa iHome Furnitures. Yani vitu hapa ni affordable. Yes, they are very affordable and the qualities are unmatched. Na hapa kitu kingine nimenote, vitu mingi hapa kulingana nimeambiwa ni imported. Kwa hivyo you are guaranteed of quality. Ile kitu The Rock analalia huko kwao, unaweza tengenezewa exactly kama hiyo uletewe.
Kama hiyo tu eh.
So jichuna chune kamfuko venye tunasemanga tu. Kuja hapa, tembea. Na hapa pia nimesikia kuna customer service. Hapa kwanza nilifurahia kusikia unaweza pewa chai ukikuja kuona.
Ni njaa imekuleta, si ndio?
Si naweza save basi za kununua kitanda, nikose tu breakfast hiyo siku.
Bele, uko sorted eh.
Nikuja nikikunywa chai. So you just visit here, visit.
Kumbe unaweza fikiria.
Yaani kichwa yangu hii, siwezi kuwa na kichwa kubwa hivi alafu ilikuwa ifikiri kitu.
Bele.
Tembea hapa iHome Furnitures.
Added advantage.
Kuja shop vitu smart smart, alafu tena pia wanafanya kitu inaitwa transportation for you. Yes.
Don't worry about the transport. They got you covered.
Na umeona pia watu wako huku wako na misuli, misuli tinginya.
Eh. Misuli tinginya. Wazee wa miraba. Ni naye miraba?
Miraba 8.
8 packs.
Hiyo ni miraba 8. Unajua kuna watu tulikuwa tuandikanga. Unajua tukiandikanga composition kuna watu ukidescribe mtu mbaya, kuna zile descriptions ulikuwa unatumia. Yaani sitaki kudiscriminate watu, lakini kwa sahi kwa sako yangu ya marafiki niko na watu wengi sana wako na hizi characteristics.
Niko hapo ndani. Kuuliza tu. Just to be safe.
Kwa composition ukitaka kuongelea mtu mwizi ama muuaji ama kidnapper, lazima tu angekuwa na sura mbaya. Kulikuwa pia na hii ingine ya macho mekundu kama mtu aliye sikumbuki. Hata kulikuwa na watu warefu. Yaani kuna zile tu description kwa tumianga tu, ulikuwa tu obvious ukidescribe mtu mbaya, sana sana kidnappers, lazima tu zitakuwa.
Na kuna komboje ilikuwa na nini? Ilikuwa inakosa kidnap.
Ni kama pia tukiongelea watu walikuwa wanavuta bangi. Sasa shida ya watu.
Connection ya macho na bangi ilitoka wapi?
Hapana, kuna zile description tulikuwa tunatumia kudescribe watu wa bangi. Sasa shida ni hawa watu wa bangi sasa hivi kuna wenye wako kwa maisha yangu tu. Na naona tu siku wanakosea. Hizi vitu ziko ndizo wanafanya.
Ni foreshadow.
Hivi tu ndo wanakaa. Siku anadanganya.
You wrote your future.
Lakini kama pia kwa kitu natakanga Mungu anisamehe. Hiyo nilikosea. Na niko sure nilikosea. Hapo mahali nilisemanga education is better than money.
Eh.
Yaani hapo Mungu sisi wote tunajua tulikosea.
Ni kwa kila mtu.
Hiyo ilikuwa tu jokes, ni vile tulifosiwa na walimu. Hata sisi hatukuwa tunataka. Yaani ni mwalimu tu aliniforce akaniambia Trippy, tunaenda debate na wewe utakuwa una support side ya education.
Education is better than money. I guess pia mimi nilikuwa saidia nini?
Ya education.
Hiyo time hatukuwa na akili.
Sasa unaona ni Mungu anatuambia si nyinyi mlisema education, haya, mlikula education yenu sasa kaeni nayo.
Hatukuwa na. Unajua sasa unaongea hivyo juu kuna experience ya nini?
Yeah.
Ya maisha. Unajua sasa ukienda kuuliza, okay, sasa watu wamekuwa nini?
Lakini kuna hiyo uongo pia walimu wanapeanga watu.
Wamekuwa learned.
Mi nataka nikae vizuri. Kuna hiyo uongo walimu wanapeanga watu tukimaliza shule huko nje maisha ni mzuri. Ati ukiwa na masomo. Si kwanza kuna mwalimu wetu alikuwa atuambia ukimaliza kusoma utakuwa tu unasimama mahali wasichana wanakufuata. Mwalimu ulinidanganya.
Wacha hiyo. Hii ingine ya kulala.
Ati ukimaliza shule utalala kila mahali.
Tutalala
Babangu alikuwa ananiambia sasa usishinde ukiwatch TV. Yaani ukimaliza masomo ukiwa na masomo utanunua TV zote unataka, hata kwa choo utaweka pale kwa kitchen. Baba,
The scamming.
ulinidanganya.
The scamming. Kuna watu online business alafu sasa kuna hao.
Mzai. Lakini pia kuna advice zingine mzazi akikupa unasikia kumuuliza na wewe.
Kwa hivyo hata ulilala tu kama ndio kwa tuko hapa.
Akiniambia tutaweka TV hadi kwa choo. Karibu nimwambie, choo yetu haina TV baba. Ni anyway.
Kata mnaishi kwa single room.
Wewe, si. Wanataka kunipeleka kwa njia ya laana na mimi siendi hiyo njia. I refuse. I refuse.
Hey.
I refuse.
Yaani tukiangalia uongo ingine pia tuangalie where we are.
You and who?
Yes, ndo tunasema faking. Si.
Ukiadvise mtoto wako, unaangalia usimtupe sana.
Kuna advice mtoto, lakini uhakikishe pia maisha yako inaambatana na advice unampea.
Mtupe, yes. Ziko hivi.
Usinipea advice lakini pia mimi nikikuangalia ukinipea hii advice na kuangalia, "Hey baba, unanidanganya." Hey.
Ni kile saini ati
Ni kama unaona venye wazazi watuambianga wao walikuwa wanapita. Ushaipatana na result slip za mzazi, unasikia kumuuliza, "Hey, hata mimi siangukangi hivi."
I can't do better than you.
Kuna mzazi alikuwa ananiambia, okay, acha nisiseme ni mzazi wangu. Kuna mzazi wa mtu alikuwa anamwambia, mimi si kwa hii pata E kwa hesabu. Huyu mtoto akapatana na result slip zake.
Until
Hata siku nyingine wakichapa story na shosho yake. Shosho na yeye hajui mzazi alikuwa amedanganyana, akaanza kutoboa siri.
Si unatoa risiti.
Bwana, mzazi alikuwa anauma tu ina anaambianga mtoto, he is not for in our family, hata mimi sikuwa napata.
Hey.
Wewe mzazi, hizi jeans ni zako. Umekuwa ukitandika mtoto lakini hizi jeans hizi ni zako.
Like, the only advice yenye nakwanga ya ukweli ni ukilala sahii utaamshwa na kwa kiu unasemanga mako. Lakini sahii mako is overworking.
Ukilala saa hii utaamshwa na
Mambo yako.
mambo yako na mahitaji yako ndio itakuwa inakuamsha. Mimi kama saa hii nakutanga hata alamu ijalia nishaamuka.
Man, hiyo ni mbaya kwanza.
Nikikumbuka landlady ananingojea mwisho wa mwezi.
Hiyo ni mbaya. Hakuna kitu mbaya kama kuamka mbele ya alarm yako.
Wacha hata niende asifikirie niko na pesa sana. Wajua landlady anaweza kuwa tu ana watch podcast zangu anafikiria Trippy siku hizi ako na pesa sana.
Hey.
Madhe sina pesa. Hey.
Till next time.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.